Kama ulikuwa ni mchawi, Yesu akiingia ndani yako ataondoa uchawi ulionao. Hata kama ulikuwa ni mlevi, Yesu akiingia ndani yako ataondoa ulevi ulionao. Hata kama ulikuwa ni mzinzi, ukimwamini Yesu atakupa nguvu za kushinda hiyo dhambi ya uzinzi. Hata kama ulikuwa ni mlawiti au ulikuwa ni mfiraji au mfiraji, Yesu akiingia ndani yako atakupa uwezo wa kushinda hiyo dhambi. Kwa akili zako, ndugu yangu, hauwezi kushinda dhambi, wala kwa nguvu zako hauwezi kushinda dhambi, lakini huyu Yesu akiingia ndani yako atakusaidia uweze kushinda dhambi. Yamkini unatamani kuacha kuvuta sigara, umejaribu mara kadhaa umeshindwa, nakwambia siku njema leo, ukimwamini huyu Yesu akiingia ndani yako atakupa uwezo wa kushinda dhambi, na wewe utakuwa unaongozwa na Roho ya Mungu. Kwa hiyo sasa, wale wote wanaongozwa na Roho ya Mungu, nimesema ya kwamba ni wana wa Mungu. Hata kama unasali, nimesema, ila kama haujaokoka, ndugu yangu, unapoteza muda wako. Wachungaji watakula sadaka unayotoa, na wewe mwisho wa hukumu utakwenda jehanamu ya moto. Hata kama unaswali na hujaokoka, utakwenda jehanamu ya moto. Sikiliza nikwambia kwamba huyu Yesu hana dini, huyu Yesu ana kabila, huyu Yesu ana rangi, huyu Yesu ni wa mataifa yote. Anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo dhambi ulionayo huo ni mzigo, hayo mateso ulionayo huo ni mzigo, huo uchawi ulionao hao ni mzigo, huo uzinzi ulionao huo ni mzigo. Kimbilia Yesu leo ambaye hana dini. Yesu hana dini, Yesu hana dini, ndugu yangu. Ukimwamini siku njema leo atakusaidia, na akikusaidia Yesu unaokoka, na ukiokoka unaokoka kweli kweli. Yesu akibadilisha anabadilisha kweli kweli. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie, mimi naongea mahali hapa siku njema leo. Yamkini nilikuwa nafanya dhambi nyingi kuliko hata wewe, nilikuwa navuta sigara kuliko hata wewe, labda nilikuwa nakunywa pombe kuliko hata wewe, lakini nilipomwamini Yesu, alipoingia ndani yangu huyu Yesu akabadilisha maisha yangu, akabadilisha maisha yangu. Ndio maana nina ujasiri wa kusimama mahali popote na kuongea habari njema za Yesu. Sikiliza ndugu yangu, sio kitu rahisi kusimama na kuongea kama ninavyoongea mahali hapa. Huyu Yesu aliyeingia ndani yangu, aliyenibadilisha, huyu ndio Yesu ambaye leo nimemleta kwako uweze kumwamini, aingie ndani yako na wala kubadilishe. Nimesema ya kwamba Yesu ana dini, Yesu ana kabila, Yesu ana taifa, Yesu wa watu wote. Leo anakuita, anataka uokoke, kwa sababu kutokuokoka ni dhambi, kutokuokoka tu ni dhambi. Ndugu yangu, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna nabii wala mwalimu wala kuhani aliyeifia dhambi isipokuwa Yesu peke yake. Yesu ndiye aliyeifia dhambi. Yesu peke yake ndiye aliyeifia dhambi. Yeye ndo anakuita leo, anasema ya kwamba ukimwamini ataingia ndani yako, atabadilisha maisha yako, atakupa uwezo wa kushinda dhambi. Maandiko yanasema Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kushinda dhambi, wa kufanyika watoto wa Mungu. Sikiliza ndugu yangu, unaongozwa na roho gani? Ni roho gani ulionayo? Unaongozwa na roho ya namna gani? Nimesema kuna roho mbili. Mtu ambaye hajaokoka anaongozwa na roho ya shetani, kila mtu aliyeokoka anaongozwa na roho ya Mungu. Hebu jiulize, unaongozwa na roho ya namna gani? Tunaishi nyakati za mwisho, tunaishi nyakati za kumalizia, tunaishi nyakati za hatari, tunaishi nyakati za mbaya. Yamkini injili ya leo ambayo unaisikia, yamkini ndio injili ya mwisho kwenye masikio yako. Ninakwambia ndugu yangu, kimbilia Yesu leo aweze kukuokoa. Kimbilia Yesu leo abadilishe maisha yako.
Yesu leo abadilishe maisha yako, akupe uwezo wa kushinda dhambi. Ndugu zangu, nina ujasiri wa kusimama mahali popote duniani na kumhubiri Yesu, lakini watu wengine wanaogopa, wengine wanaona aibu kwa kuongea habari hizi, lakini mimi leo ninakwambia kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.